Bwana ni mwema wakati wote. Basi nipende kukualika kabisa tena katika kipindi hiki ambacho tunaenda kujifunza maneno ya Mungu kama tulivyokuwa tunaendelea hapo awali. Basi nipende kukualika, kama una nafasi unaweza kukapiga magoti ili tuweze kupata ombi. Baba yetu mwema, mtakatifu, ketie mahali pa juu mbinguni, tunasema asante kwa wema wako na ulinzi wako ambao umetulinda tokea tumeanza kujifunza masomo haya. Umeendelea kuwa pamoja nasi mpaka muda huu tena, jina lako litukuzwe. Asante kwa kuwa na msikilizaji tokea tumeanza kujifunza, hata yule ambaye ndiye mara yake ya kwanza, endelea kumtia moyo, aendelee kufuatilia mafundisho haya ili tuweze kujiandaa kwa ajili ya ujio wa Yesu Kristo mara ya pili. Tusamehe tuliposhindwa kufuatilia, hasa tunaishi nyakati za mwisho, tukashindwa kufuatilia matukio muhimu yanayotokea. Tunaomba ukawe pamoja nasi tuendelee kujifunza sawa na mapenzi yako. Kuwa pamoja nasi tokea mwanzo wa kipindi hiki hata mwisho, kwa jina la Yesu Kristo tumeomba, amina. Basi nipende kukaribisha mpenzi na msikilizaji wangu katika kipindi hiki ambacho tunaendelea na mafundisho yetu ambayo tumekuwa tukiendelea nayo mfululizo, na leo tunaenda kuangalia tusomo ambalo linasema kwamba ukimheshimu Mungu naye atakuheshimu. Na katika kipindi hiki cha nyakati za mwisho tutaona kwamba wale wote watakaomheshimu Mungu, Mungu naye ataenda kuwaheshimu hao watu. Kwa hiyo tutamheshimu kwa namna gani? Tutaenda kuangalia katika somo la leo, na tutaanza kabisa katika kitabu kile ni cha Danieli, tuweze kumjifunza huyu Danieli, alafu baadaye tutakapoendelea kuona matukio yanayokuja tutaona kwamba lazima tuanze kwanza kujenga msingi wa imani iliyo thabiti na ya kweli ambayo ndugu Danieli na wenzie waliweza kuijenga tokea mwanzo. Kitabu kile ni cha Danieli 1, anza sura ya kwanza tu hiyo. Tutaenda kukaa muda kidogo hapo tukiona Danieli alifanya nini. Kitabu cha Danieli 1, tuanze mstari wa kwanza. Anasema, katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Yehoyakimu mfalme wa Yuda, Nebukadreza mfalme wa Babeli alikwenda Yerusalemu akauhusuru. Bwana akamtia Yehoyakimu mfalme wa Yuda katika mkono wake pamoja na baadhi ya vyombo vya nyumba ya Mungu, naye akavichukua mpaka nchi ya Shinari, mpaka nyumba ya Mungu wake, akaviingiza vile vyombo katika nyumba ya hazina ya Mungu wake. Mfalme akamwambia Ashpenazi mkuu wa matowashi wake awalete baadhi ya wana wa Israeli wa uzao wa kifalme na wa uzao wa kiungwana, vijana wasio na mawaa, wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, welevu kwa sababu ya maarifa yao, wenye kufahamu elimu, watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme. Tena alimwambia wafundishe elimu ya Wakaldayo na lugha yao. Huyo mfalme akawaagizia posho ya chakula cha mfalme na divai aliyokunywa, akaagiza walishwe hivyo muda wa miaka 3, ili kwamba hatimaye wasimame mbele ya mfalme. Tunaona hapa kwamba katika muktadha au mazingira hapa tunaona kwamba baada ya huyu mfalme wa Babeli Nebukadreza kwenda kuhusuru huko Yerusalemu na kuweza kumweka huyu mfalme Yehoyakimu kumchukua mateka, tunaona kwamba walikuwepo na baadhi ya vijana waliokuwa Yerusalemu waliweza kuchukuliwa pamoja kwenda kupelekwa utumwani katika nchi ya Babeli. Tuone hawa vijana walikuwa ni akina nani waliokuwa miongoni mwa watu wa Mungu waliotekwa na kupelekwa huko na Nebukadreza huyu mfalme wa Babeli. Anasema fungu la 6, basi katika hao walikuwapo baadhi ya wana wa Yuda, Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria. Mkuu wa matowashi akawapa majina, alimwita Danieli Belteshaza, na Hanania akamwita Shadraka, na Mishaeli akamwita Meshak, na Azaria akamwita Abednego.
Sasa tuangalie hapa kwamba baada ya hawa wana waliokuwa Yerusalemu, watoto wa Yuda hawa, baada ya kuweza kutekwa na huyu mfalme wa Babeli, mfalme wa Babeli alimwagiza huyu mkuu wa matowashi kuweza kutafuta vijana ambao wana hekima, wazuri wa uso, vijana ambao wanaweza kweli kutafakari vizuri, vijana ambao watakoweza kusimama katika jumba la mfalme. Na miongoni mwa hao vijana ambao waliweza kukutwa katika sifa hizo, alikuwemo huyu Danieli mwenyewe, lakini alikuwepo Mishaeli, alikuwepo Hanania na alikuwepo Azaria. Tunaona kwamba hawa vijana walikuwemo miongoni mwa hawa vijana wenye sifa. Sasa tutaangalia kwamba hawa vijana waliokuwemo wenye sifa ndani ya hili kundi ambalo lilikuwa limetekwa kutoka Yuda, tunaona kwamba wakaagiziwa posho, wasome miaka 3, wajifunze lugha na elimu ya Kikaldayo, wajifunze elimu ya Babeli. Lakini tunaona sasa hapa kuna jaribio ambalo hawa watu, hawa vijana wanakutana nalo. Na jaribio la kwanza kabisa ambalo vijana hawa wanakutana nalo, hilo ndio tutaenda tuangalie kwa muda kidogo, maana hapo ndipo kuna kujifunza kitu fulani. Kitabu ni cha Danieli hiyo hiyo 1 mstari wa 8, anasema, lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme, wala kwa divai aliyokunywa. Basi akamwomba yule mkuu wa matowashi ampe ruhusa asijitie unajisi. Angalia, baada ya kuwa mfalme Nebukadreza amewabadili majina hao watu, maana tunaona hapa walibadilishwa majina, wakapewa majina ya hii miungu ya Babeli. Tumeona kwamba Danieli aliitwa Belteshaza, Anania alimwita Shadrach, Mishaeli akamwita Meshach na Azaria akamwita Abednego. Lengo ilikuwa ni kubadilisha wazoeane na miungu ya Babeli hii, waweze maana haya majina yalikuwa ni miungu ya huko Babeli. Lakini tunaona kwamba watu wa Mungu hawakukataa, hawa vijana watatu hawakuona haya kuogopa kuitwa hayo majina, maadamu tu wanajua kwamba wataendelea kumtii Mungu kwa kile ambacho wamekifahamu. Sasa wanakutana na jaribio la kwanza kabisa kuhusu chakula, kwamba waweze kupewa chakula kile ambacho kilikuwa kinapita kwa mfalme. Na chakula hiki, ukumbuke, mfalme alikuwa anaabudu sanamu, hakuwa anamwabudu Mungu wa mbinguni. Kwa hiyo huyu mfalme alikuwa anakipitisha kwanza chakula katika ibada ya sanamu huko, alafu ndio kinaletwa, maana lazima kiombewe katika miungu ya Babeli. Lakini sio hivyo tu, Danieli anasema aliazimu moyoni mwake kutojitia unajisi. Maana yake hivi vyakula vilivyokuwa vinapatikana hapa kwenye meza ya mfalme vilikuwa ni vyakula najisi, vyakula ambavyo Mungu amekwisha kuwazuia hapo awali. Kwa hiyo utakuta kwenye chakula cha mfalme kulikuwa na vyakula vile ambavyo Mungu amekwisha kuwakataza. Kwa hiyo Danieli fungu la 8 hili anasema kwamba aliazimu moyoni mwake, aliamua, he purposed in his heart, akaamua kwamba hatojitia unajisi kwa chakula cha mfalme. Hebu tuangalie nini kilitokea. Fungu la 9. Basi Mungu alimjalia Danieli kupata kibali na huruma machoni pa huyo mkuu wa matohashi. Hebu sikiliza, baada ya Danieli kuamua kwamba hatojitia unajisi kwa chakula cha mfalme, ndio anapata kibali machoni pa Mungu. Mpendwa, kuna somo zuri la kujifunza hapo kwamba Danieli anapoamua kumtumainia Mungu, hajui atakula nini, hajui atapata chakula gani, lakini akasema hapana, lazima nimtii Mungu katika hili swala. Ndipo tunaona kwamba Danieli anapata kibali. Wapendwa, kuna somo zuri sana la kujifunza hapo. Anaendelea, anasema fungu la 10.
Mkuu wa matowashi akamwambia Danieli, mimi namwogopa bwana wangu mfalme aliyewaagiza ninyi chakula chenu na kinywaji chenu. Kwa nini azione nyuso zenu kuwa hazipendezi kama nyuso za vijana hirimu zenu? Basi kwa kufanya hivyo mtahatarisha kichwa changu mbele ya mfalme. 11. Ndipo Danieli akamwambia yule msimamizi ambaye mkuu wa matowashi amemweka juu ya Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria. Fungu la 12. Tafadhali utujaribu sisi watumishi wako muda wa siku 10, na watupe mtama tule na maji tunywe, kisha nyuso zetu zitazamwe mbele yako na nyuso za wale vijana wanaokula chakula cha mfalme, ukatutendee sisi watumishi wako kadiri ya utakavyoona. Sasa tunaona kwamba wakapata kibali baada ya kumtii Mungu kuliko mwanadamu. Wanapata kibali cha kusikilizwa. Danieli anamweleza kwamba utujaribu sisi. Hebu angalia chakula ambacho Danieli alikichagua katika nchi hiyo ya upagani. Akasema watuletee tu mtama tule. Unaposoma neno hili katika Biblia ya Kiingereza, King James Version, wametumia neno pass. Pass maana yake ukitafuta kwenye dictionary ni vyakula tu vile vya nafaka, vyakula ambavyo sio vyakula vya kutokana na wanyama, ni vyakula vya kutokana na mimea, vyakula vya nafaka nafaka. Kwa hiyo hapo unapozungumzia mtama bado unaingia tu kwenye hivyo hivyo vyakula ambavyo vina toka katika mimea. Ndivyo Danieli na wenzie waliomba, au kwa jina jingine unaweza ukasema simple food, chakula chepesi rahisi, ndicho wakakiomba hawa watu wa Mungu. Lakini tunaona kwamba baada ya kumwomba Mungu wakaruhusiwa kupata kibali machoni pa huyu kiongozi. Tunaona kwamba wakajaribiwa. Unapoendelea katika kusoma hapa, unaona kwamba wakajaribiwa kwa muda wa siku 10. Kweli mkuu wa matowashi akaona Mungu alichowatendea, wakaonekana vizuri. Basi hao watu wakaendelea kutumia kile chakula ambacho Mungu alikuwa amewaelekeza. Anasema tuanzie, tushuke chini hapo katika fungu lile la 17. Anasema basi kwa habari za hao vijana wanne, Mungu aliwapa maarifa na ujuzi katika elimu na hekima. Danieli naye alikuwa na ufahamu katika maono yote na ndoto. Baada ya kukubali kutii maagizo ya Mungu kutojihusisha na chakula cha mfalme, Danieli akapata hekima. Wapendwa, kuna faida katika kutii maelekezo ya Mungu, haijalishi ni madogo kiasi gani. Danieli akapata hekima. Biblia inatueleza kwamba akapata ufahamu, akapata maono na ndoto yote. Kwa sababu gani? Alimtii Mungu kwa kile ambacho alikuwa amemwelekeza. Fungu la 18, hata mwisho wa siku zile alizoziagiza mfalme na kuwaingiza, mkuu wa matohashi akawaingiza mbele ya mfalme Nebukadneza. Naye mfalme akazungumza nao, na miongoni mwao wote hawakuonekana waliokuwa kama Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria. Kwa hiyo wakasimama mbele ya mfalme, na katika kila jambo la hekima na ufahamu alilowauliza mfalme, akawaona kuwa walifaa mara 10 zaidi ya waganga na wachawi waliokuwa katika ufalme wake. Anasema baada ya kupelekwa kwa mfalme, hawa watu walikuwa mara 10 zaidi ya wale wengine waliokubali kula chakula cha mfalme. Mpendwa, kuna faida katika kutii. Kumbuka, wanaomheshimu Mungu atawaheshimu. Katika kitabu kile cha Samueli, hebu tukimbie kitabu cha Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza 2 mstari ule ni wa 30. Samueli wa kwanza 2 mstari wa 30 anasema, kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema, Ni kweli nalisema ya kuwa nyumba yako na nyumba ya baba yako itakwenda mbele zangu milele. Lakini sasa Bwana asema jambo hili na liwe mbali nami, kwa maana wao wanaoniheshimu nitawaheshimu, na wao wanaonidharau watahesabiwa kuwa sio kitu. Wapendwa, wale wanaomheshimu Bwana anasema atawaheshimu, lakini wale ambao hawataki kumheshimu, wanaomdharau, Mungu anasema watahesabiwa sio kitu. Danieli akamheshimu Mungu katika chakula, Mungu akamheshimu Danieli, akampatia fadhila, akampatia ukubali, kukubalika katika nchi ya kipagani, ili aendeleze kutangaza jina la Mungu. Hapo wapendwa, tutakuja tukazie sana matengenezo ya afya. Hili somo tutaliangalia kabla ya kwenda mbele zaidi, kwa sababu tukumbuke kwamba tumezungumzia habari ya nyakati zinazokuja na jaribio, kabla hata jaribio la mwisho kabisa la kufungwa kwa historia ya ulimwengu huu, lazima kuna jaribio la chakula mpendwa, lazima litaanza tu. Tutaangalia kadri tunavyoendelea. Kwa hiyo hapa kwenye chakula lazima tuje kupaangalia. Kwa hiyo somo linalokuja tutajitahidi tuzungumzie habari ya chakula kwanza, maana ndiyo somo makini sana ambalo litaenda kutuonyesha ni vitu gani tunaenda kukumbana navyo mbele ya safari yetu. Na hili somo wengi wamelipuuzia, wachungaji wengi, wahubiri wa Injili wamelipuuzia somo hili la matengenezo ya afya. Tutaliangalia na Mungu akitupatia hekima ya namna ya pekee, tutaliona kwa tafsiri zote mbili, Kiingereza na Kiswahili, ili watu wapate ujumbe huu katika ulimwengu mzima kwa namna ya pekee. Basi tuangalie tena katika kitabu kile kile ni cha Danieli, tuone kwamba wanaomheshimu Mungu, Mungu atawaheshimu. Danieli 6, tuangalie kwanza hapo kitu fulani kinaendana na hiki hiki ambacho tumetoka kukiangalia hapa. Kitabu ni cha Danieli 6. Danieli 6. Danieli 6 mstari wa kwanza anasema, ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme maliwali 120 wawe juu ya ufalme wote, na juu yao akaweka wakubwa watatu, na Danieli alikuwa mmoja wao, ili maliwali hawa watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara. Basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote. Angalia Danieli alivyokuwa na hekima ya pekee, alivyoendelea kumheshimu Mungu katika huu ufalme. Tunaona kwamba mfalme akamuona Danieli anafaa na akamuongeza cheo na akawa mtu mkubwa kuliko wafalme hao wengine, viongozi hao wengine. Fungu la 4, basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu za kumshtaki Danieli kwa habari za mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake. Wapendwa, sikiliza, mawaziri na maamiri hao wakatafuta kosa kwa huyu mtumishi wa Mungu Danieli, akiwa ni kiongozi katika nchi ya upagani, lakini Biblia inatuambia hawakupata kosa wala doa lolote katika huyu mtumishi wa Mungu mwaminifu aliyekuwa anafanya kazi kwa juhudi, kazi kwa bidii. Na viongozi wamebahatika kuwa huko, wapendwa, juu wamewekwa. Je, huko mwaminifu kiasi gani? Kuna watu wa Mungu wapo huko ambao wanaifahamu kweli fulani, lakini wanakuwa sio waaminifu. Mungu hawezi kuwatumia watu ambao sio waaminifu. Sikiliza, Danieli yupo huku, ameteuliwa kuwa waziri kama mawaziri wanavyoteuliwa, akawa mwaminifu. Anasema katika kitabu hicho hicho cha Danieli 6 mstari wa 5, ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumshtaki Danieli huyo tusipoipata katika mambo ya sheria ya Mungu wake. Wapendwa, hawa mawaziri na maliwali wakatafuta kosa la kumshika Danieli, wakaona hakuna, wakasema hatutalipata kamwe, Danieli ni mwaminifu.
Tutalipata wapi? Mpaka tuende kwenye sheria ya Mungu wake, mahali ambapo wanajua kabisa Danieli iwe isiwe atakubali kuacha vyote, lakini asivunje sheria ya Mungu wake, maana alikuwa mwaminifu kwa Mungu wake. Sikiliza mpendwa, hapa anasema fungu la 6, basi wale mawaziri na maamiri wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia hivi: Mfalme Dario, uishi milele. Mawaziri wote wa ufalme na manaibu na maamiri na madiwani na maliwali wamefanya shauri pamoja ili kuweka amri ya kifalme na kupiga marufuku ya kwamba mtu yeyote atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30, ila kwako e mfalme, atatupwa katika tanuru la simba. Tunaona kwamba inawekwa sheria kwamba yeyote, wanatunga njama hawa viongozi wenzie ya kumweka Danieli matatani, maana wakijua kwamba Danieli lazima hatokubali kuenenda kinyume na maagizo aliyopewa na Mungu. Hii ni sheria juu ya ibada. Sikiliza, anawekewa kigezo cha kufanya Danieli asimwabudu Mungu wake. Mpendwa, sikiliza, maana muktadha huu ndio unaotokea na ndio unaenda kutokea katika mazingira ya waaminifu wote wanaomtumikia Mungu katika kutii maagizo yake. Anaendelea kusema, sasa e mfalme, fungu la 8, sasa e mfalme, piga marufuku ukatie sahihi maandiko haya yasibadilike, kama ilivyo sheria ya Wamedi na Wajemi isiyoweza kubadilika. Basi mfalme Dario akayatia sahihi maandiko yale na ile marufuku. Dario kiongozi huyu, bila kujua njama ya watu hawa walioingiliwa na shetani, akaweka sahihi bila kufahamu nini kilichokuwa kimepangwa. Lakini hebu tuone mtumishi wa Mungu atakubali kufuata maagizo ya mwanadamu au ya Mungu. Fungu la 10 anasema, hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake. Anasema, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Hebu tuone mpendwa mtazamaji na msikilizaji kwamba Danieli akaendelea kufanya ibada katika nyakati hizi ambazo imezuiliwa ibada isiwepo muda wa siku 30. Mpendwa, unapata mazingira yapi? Kipindi cha corona watu wakazuiliwa kusali, sheria zikatungwa. Mpendwa, nataka nikukumbushe uone kwamba tunakoelekea ndipo tulipo kipindi hiki ambacho kilikuwa kimekwisha kutabiriwa. Sheria ikawekwa, hamna kwenda katika ibada. Lakini tunaona hapa Danieli, sheria ilipowekwa hakuna kwenda kwenye ibada. Danieli muda ulipofika, muda wa kwenda kuzungumza na Mungu, Danieli akaenda kama maagizo yalivyokuwa yanaelekeza. Mpendwa, tunapoona sheria za mwanadamu zinaingiliana na sheria za Mungu, lazima tutii sheria za Mungu. Hatupaswi kutii sheria ya mwanadamu. Maadamu tu aliyesema ni Mungu, tutamtii Mungu kuliko mwanadamu. Kwa hiyo wapendwa, tunakoelekea ni kubaya kuliko tulipotoka. Haya mambo ulipoona kwamba huu ugonjwa ulipotokea ukafanya watu washindwe kuabudu, watu washindwe kwenda makanisani. Wapendwa, tunakoelekea ndipo tunaelekea pabaya zaidi, maana tutazidi kufungwa na kufungwa ili tusiweze kumwabudu Mungu, hasa katika siku yake takatifu, siku ya Sabato, Jumamosi. Na utaanza kuona kwamba taratibu tu, taratibu inaanza kutolewa utukufu wake na kuweza kupewa siku nyingine ya Jumapili. Hiyo tutaiona baadaye mbele ya safari kadri tunavyoendelea kujifunza masomo haya. Uwe mvumilivu tu, utaelewa. Anasema hapa sasa, Danieli akaingia akaomba mara tatu kila siku, japo amri ya serikali imekataa kuabudu. Danieli anakumbuka fungu gani? Hebu twende kitabu cha Matendo, tuone kitabu cha Matendo. Danieli, fungu hili lilikuwa kichwani mwake, maana alikuwa ameshafundishwa. Matendo, kitabu cha Matendo, tuanze Matendo 4. Matendo 4, tuanze mstari wa 10 na tuanze mstari wa 17. Tuanzie mstari wa 17. Lakini neno hili lisije likaenea katika watu, na tuwatishe wasiseme tena na mtu awaye yote kwa jina hili. 18. Wakawaita wakawaamuru wasiseme kabisa wala kufundisha kwa jina la Yesu. Petro na Yohana wakawajibu wakawaambia kwamba ni haki mbele za Mungu kuwasikiliza ninyi kuliko Mungu, hukumuni ninyi wenyewe. Wanafunzi hao wakawaambia, je, ni haki kuwasikiliza ninyi kuliko Mungu? Hebu tuangalie hapa hapa Matendo 5 mstari wa 19. Matendo 5 mstari ule ni wa 19. Matendo, kitabu ni cha Matendo 5. Matendo 5 mstari wa twende tushuke 29. 29. Tuanzie 28. Anasema akisema, je, hatukuamuru ninyi kwa nguvu msifundishe kwa jina hili? Nanyi tazameni, mmeijaza Yerusalemu mafundisho yenu, na mnataka kuileta damu ya mtu yule juu yetu. 29. Petro na mitume wakajibu wakisema, imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Wapendwa, tunakoelekea hii sentensi lazima ikawe katika vinywa vyetu kwamba imetupasa kumtii Mungu kuliko mwanadamu. Danieli akakumbuka haya mafungu kwamba imetupasa kumtii Mungu kuliko mwanadamu. Basi turudi kwenye kitabu hiki cha Danieli 6 tuone kwamba je, Danieli baada ya kukubali kumtii Mungu kuliko mwanadamu nini kilitokea mpendwa? Katika kitabu hicho hicho cha Danieli 6 tuanze mstari ule ni wa 12. Anasema, tuanzie mstari wa 11. Basi watu hao wakakusanyika pamoja, wakamwona Danieli akiomba dua na kusihi mbele za Mungu wake. Ndipo wakakaribia wakasema mbele ya mfalme katika habari ya ile marufuku, mfalme, je, hakuitia sahihi ile marufuku ya kwamba kila mtu atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30, ila kwako e mfalme atatupwa katika tundu la simba? Angalia wapendwa, wakamsukia njama. Mtu wa Mungu hakuacha kumtetea Bwana nyakati hizi za hatari. Akasema, nitakwenda kumwomba Mungu maadamu aliyesema msiache kukusanyika, msiache kuomba, mniombe siku zote wala msikate tamaa. Nabii huyu wa Mungu akaenda kumwomba Mungu, wakamshitaki, wakaenda kwa mfalme, wakaenda kusema, je, mfalme, hatukutia ile sahihi kwamba mtu awaye yote atakaye mwabudu Mungu mwingine tofauti na wewe mfalme atatupwa katika hilo shimo la simba? Wapendwa, kama sheria ilivyokuwa ya Wamedi na Wajemi ilikuwa ndivyo hivyo. Wakamtoa Danieli wakamtia katika lile tundu la simba. Tunaona kwamba Danieli mtu wa Mungu anawekwa katika tundu la simba kwa sababu ya kufata maagizo ya Mungu. Watakao niheshimu nitawaheshimu. Mungu anasema hivyo. Hebu tuone Danieli ilikuwaje. Katika kitabu kile cha Danieli 6 tuanzie mstari wa 18. Kisha mfalme akaenda nyumbani kwake, akakesha usiku kucha, akafunga na vinanda havikuletwa mbele yake, na usingizi wake ukampaa. Mfalme akaumia kwa sababu alikuwa anampenda Danieli mtumishi wa Mungu. Akaenda nyumbani kwake, hata siku hiyo vinanda havikupigwa, maana hata usingizi usiku ulimpaa, akimwombea Danieli. Wapendwa, nimependa sana kiongozi huyu aliyekuwa anampenda Danieli. Anasema asubuhi mfalme akaondoka mapema, fungu la 19, akaenda kwa haraka mpaka penye lile tundu la simba, naye alipolikaribia lile tundu akamlilia Danieli kwa sauti ya huzuni. Mfalme akanena akamwambia Danieli, e Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu wako unayemtumikia daima aweza kukuponya na simba hawa? Fungu la 21.
Ndipo Danieli akamwambia mfalme, "E mfalme, uishi milele. Mungu wangu amemtuma malaika wake, naye ameyafumbua makano ya simba, nao hawakunidhuru, kwa kuwa mbele zake mimi nalionekana kuwa sina hatia. Tena mbele yako, e mfalme, sikukosa neno." Basi mfalme akafurahi sana, akaamuru wamtoe Danieli katika lile tundu. Ndipo Danieli akatolewa katika lile tundu, wala dhara lolote halikuonekana mwilini mwake, kwa sababu alikuwa anamtumaini Mungu wake. Wapendwa, Mungu anasema watakaoniheshimu nitawaheshimu. Danieli alimheshimu Mungu, Mungu alimheshimu Danieli. Katika tundu la simba, simba waliokuwa wana njaa, simba ambao hawakupewa chakula muda mrefu, Danieli anatupwa mle, simba wanamshangaa. Simba wamefungwa vinywa, simba wanaona mtu asiye na hatia, simba wanaona mtu asiye na kosa. Hawakumdhuru chochote Danieli. Wapendwa, tutakapomheshimu Mungu, Mungu atatuheshimu. Mungu atakuwa pamoja nasi, Mungu atatusaidia. Anasema katika fungu la hii Danieli 6:24, mfalme akaamuru, nao wakawaleta wale watu waliomshtaki Danieli, wakawatupa katika tundu la simba, wao na watoto wao na wake zao, na wale simba wakawashinda, wakaivunja mifupa yao vipande vipande kabla hawajafika chini ya tundu. Wapendwa, wale simba walipoletewa hawa watu, maandiko yanatuambia kabla hawajafika chini wakawa wameshakwisha kuteketea. Wapendwa, kumtumikia Mungu ina faida. Na lengo tu la hapa kuleta somo hili ni nini wapendwa? Tunakoelekea ndicho hicho kinachoenda kutendeka, kwamba shetani anaenda kutumia nguvu ya dola, shetani anaenda kutumia nguvu ya serikali ili kuweza kuwatesa na kuwashtaki watu wa Mungu katika makosa ambayo yataonekana ni ya jinai katika nyakati hizi. Wale wote watakaokuwa wanamtumikia Mungu kwa uaminifu, mpendwa, wataenda kuzushiwa makosa ambayo hawakustahili. Wapendwa, mkumbuke Yohana alipopelekwa Patmo. Danieli huyu ambaye amepelekwa katika tundu la simba bila hatia yoyote, lakini mpendwa, lazima uwe mwaminifu hata kufa, ndipo tutapewa taji ya uzima. Kwa hiyo tutaangalia sasa kwamba kabla ya matukio hayo kuna tukio la kwanza kabisa ambalo Danieli ameanza nalo, matengenezo juu ya afya. Somo hili mpendwa, kuwa makini sana na kuomba kabisa uwe makini, fuatilia kabisa video inayokuja, tutaangalia somo la matengenezo ya afya, somo ambalo limekataliwa na wachungaji wengi wanaojiita wachungaji, naam, hata waliokabidhiwa hii kweli Waadventista wa Sabato. Somo la matengenezo ya afya halijafundishwa muda mwingi sana, na kwako linaweza likawa ni jipya, lakini jipe moyo, tutayafunua maadamu yamefunuliwa kwa wale tunaoishi nyakati za mwisho, ili tuweze kujiandaa, maana kama tukiharibu akili zetu hatutaweza kutafakari mambo ya kiroho. Kitabu cha Counsels on Health, mashauri juu ya afya, Counsels on Health, Counsels on Health, ukurasa ule ni wa 66. Ukurasa ni wa 66, mashauri juu ya afya. Sikiliza, anasema, what if Daniel and his companions had made a compromise with those heathen officers and had yielded to the pleasure of the occasion by eating and drinking as was customary with the Babylonians? Anauliza, je, ingekuwaje kama Danieli na grupu lake au na marafiki zake wangeweza kuungamana kabisa na hawa viongozi wa kimataifa na wakaweza kushusha kiwango chao cha Ukristo katika raha na mitego hiyo, katika kula na kunywa kama ilivyokuwa desturi ya Wababeli? Anasema ingelikuwaje wangevunja tu hako hatua kamoja. Anasema hivi, That single instance of departure from principle would have weakened their sense of right and their abhorrence of wrong. Kwamba hiyo hatua moja tu ingeliwafanya kutengana kabisa katika maagizo yote na kuweza kudhoofisha ile hisia yao ya mambo mema na utambuzi wa mabaya. Anasema indulgence of appetite would have involved the sacrifice of physical vigor, clearness of intellect and spiritual power. Ile kujitumbukiza katika uchu wa chakula, anasema vingewafanya kabisa kuua nguvu za kimwili. Anasema usafi wa akili, anasema na uwezo wa kiroho. One wrong step would probably have led to others. Yani hatua moja tu ambayo ingekosewa ingeweza kuongoza katika kukosea jambo lingine tena. Anasema until their connection with heaven being severed, they would have been swept away by temptation. Kwamba ile kujitenga tu kwa hatua moja, anasema mwisho wa siku ule muunganiko wao na mbingu ungeingiliwa na mwisho wa siku wangetupiliwa mbali kabisa na majaribu. Kwa hiyo mpendwa, lazima tutaliangazia hili somo la matengenezo ya afya ambalo kwa muda mrefu halijafundishwa. We mwenyewe utashangaa nuru hii ambayo Mungu ameitoa kwa majaliwa yake ili tuweze kusafiri nayo, maana kuna tatizo la health crisis mbele yetu. Ahead of us there is a problem of health crisis. Lazima tujiandae, mbele yetu kuna tatizo hili. Tutaliangalia kadri tunavyoendelea. Lazima hapa tupapitie ili akili zetu wapendwa za kuyatafakari haya mambo matakatifu tuweze kuimarika. Basi mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu, asante kwa kusikiliza kipindi hiki ambacho kinazidi kukufunulia mambo ambayo yanaendelea kutuamsha, na hatutaogopa kuyafunua wapendwa. Tunajua kabisa kwamba tunapoyafunua shetani anakasirika, but we don't care about that because the God himself who has told us to proclaim this. Hatutaogopa wapendwa, ni Mungu ametuagiza kuyatangaza haya, hatutaogopa. Tujitoe kikamilifu, sikiliza kwa ukamilifu, upate nuru ya pekee ambayo Mungu kwa majaliwa yake ametupatia, na Bwana atakubariki. Basi kama una nafasi unaweza kupiga magoti tuweze kupata ombi. Baba yetu mwema mtakatifu, ketie mahali pa juu mbinguni, tunazidi kusema asante kwa wema wako na ulinzi wako ambao unaendelea kutupatia siku kwa siku. Na masaa haya asante kwa sababu umekuwa pamoja nasi katika somo hili ambalo linasema wanaokuheshimu na wewe utawaheshimu, na ndiyo imekuwa hivyo katika vizazi vyote. Wale waliokuheshimu uliwaheshimu, lakini wale ambao watakataa kuheshimu utawahesabu sio kitu. Tusaidie, msaidie msikilizaji wangu, tukaheshimu maagizo yako, tukatii na kufuata maelekezo yako, hata kama yatakuwa mageni hatujawahi kuyasikia. Oh Yesu, tunaomba ukatusaidie tuyatii kwa namna ya pekee, maana bila wewe sisi hatuwezi. Kawe pamoja na msikilizaji wangu, kawe pamoja na kila mtu ambaye atakubali kusikiliza haya. Tujiandae kwa ajili ya ujio wa Yesu Kristo mara ya pili. Kuwa pamoja nasi tunaomba, tukiamini utatenda yote, sio kwa mapenzi yetu, bali mapenzi yako yatimizwe katika Kristo Yesu. Amina.